Israel yathibitisha uvamizi ndani ya Gaza. Jeshi la Israeli limesema kuwa limeanzisha mashambulizi ndani ya Gaza. Haya ndiyo tunayoyasikia kuhusu hatua za jeshi hilo. Jeshi la ulinzi la Israel IDF linasema limefanya uvamizi katika eneo la Gaza kuondoa tishio la seli za magaidi na miundombinu. IDF pia inasema wanajeshi walikusanya ushahidi ambao utasaidia kuwapata mateka wote. Walichapisha video kwenye mtandao wa X ambao zamani ulijulikana kama mtandao wa Twitter wakisema jeshi la anga la Israel liliendelea kushambulia maeneo ya magaidi wa Hamas na kurusha makombora ya vifaru huku Gaza mara baada ya kutumika kushambulia Israel. Jeshi la wanahewa lilisema IDF ilifanya uvamizi wa ndani katika ukanda wa Gaza kukamilisha juhudi za kusafisha eneo la magaidi na silaha na kujaribu kutafuta watu waliopotea. Na haya ndiyo matukio ya hivi punde. Raia wa Palestina wamekuwa wakikimbia kaskazini mwa Gaza kwa magari, nyuma ya malori na kwa miguu baada ya onyo la Israeli kwamba raia wanapaswa kuhamia kusini mwa Gaza ndani ya saa 24. Takribani watu milioni 1.1 wanaoishi katika maeneo ya kaskazini wametakiwa kuondoka kabla ya mashambulizi ya ardhini yanayotarajiwa kufanywa na wanajeshi wa Israeli. Umoja wa Mataifa umelitaja agizo hilo kuwa la kutisha, huku Marekani ikiitaka Israeli kuchukua kila tahadhari ili kuepuka kuua raia. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema anafanya kazi na Israeli kulinda maeneo salama huko Gaza. Wapiganaji wa Hamas waliwateka nyara takribani watu 150 na kuwapeleka Gaza wakati wa mashambulizi dhidi ya Israel wiki moja iliyopita na kusababisha vifo vya watu 1,300. Watu 1,900 wameuawa huko Gaza tangu Israel ilipoanzisha mashambulizi ya anga ya kulipiza kisasi, mamlaka zinasema. Kizuizi kamili kinatekelezwa huko Gaza huku mafuta, chakula na maji yakiisha. Mwandishi wa habari wa shirika la habari la Reuters Issam Abdallah ameuawa alipokuwa akifanya kazi kusini mwa Lebanon.